Rajika Online TV, chemchem ya maarifa ya Uislamu.
Naam, kwa kusema ukweli, shekhe wetu wa kata anatembea na ile slogan ya mufti wetu Sheikh Abubakari bin Zubair bin Ali ya kutuambia Waislamu kwamba tujitambue, tubadilike na tuache mazoea. Hii kauli ni muhimu sana Waislamu, kwamba lazima tujue kwamba elimu hii hao mashekhe ambao yeye amewataja wote Mwenyezi Mungu ameshawachukua, mashallah, wapo katika makaburi yao, lakini tukumbuke wao walirithishwa ilmu kutoka kwa mashekhe zao, na mashekhe wetu hao wameturithisha ilmu hawa mashekhe ambao leo hii wanatuhubiria hapa. Kwa hiyo lazima na sisi tufanye juhudi ya kuhakikisha vizazi vyetu vinarithi ilmu ya dini, na tusipobadilika tunakwenda kuua Uislamu, kitu ambacho sio jambo zuri. Kwa hiyo hii ni nzuri sana kwa shekhe wetu wa kata kwa jambo hili kubwa na muhimu na nyeti zuri alilokuja nalo. Kwa hiyo mimi nawaasa, mimi mwenyewe na nawaasa Waislamu wenzangu, tulipokee kwa mikono miwili ili elimu hii ya dini iweze kuendelea katika mahali petu. Sisi hatuna wafadhili, lazima ufadhili uanze kutoka katika mioyo yetu, na ndio maana ya kubadilika. Lakini pia tujitambue tuna dhima gani katika Uislamu. Kwa hiyo tukirithisha ilmu, naamini ni jambo kubwa kabisa. Kwa hiyo shekhe wetu ametuletea jambo hili, kila mmoja, mimi mwenyewe na wenzangu wote tulipokee kwa mikono miwili na tulifanyie juhudi kubwa kuhakikisha tunakwenda kulifanikisha jambo hili, mashallah.
Nashukuru sana kwa majibu yako mazuri, lakini swali la mwisho, nini wito wako kwa wanakata ya Msangani wote baada ya ziara ya shekhe na kuliendea lile jambo tunalolikusudia la kituo cha malezi?
Naam. Naam, wito wangu ni kwamba kwanza tuhamasike kama ambavyo tumehamasika kipindi cha ziara ya shekhe wetu. Wengi walijitokeza kama alivyosema, kuna group la mtandao wa Vodacom tumelianzisha kama M-Koba. Kwa hiyo kwanza wito wangu, wengi tujisajili katika grupu hili, na sio issue ya membership tu, kujisajili kawa ndio basi wewe unaangalia wenzako tunakuwa wewe mpenzi mtazamaji. Hapana, kujisajili, lakini hakikisha kwa kadiri ambavyo Allah tabaraka wa taala amekujalia katika rasilimali fedha, changia kwa ajili ya kuhuisha Uislamu na Waislamu katika mazingira na masala ya kuendeleza dini yetu ya Kiislamu.
Shukrani sana.
Asante sana.